Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.
+255 Global Radio.
Bwana, nimecheza yani mpaka nasikia viungo vyangu vyote kama vimenyoka fulani hivi.
Noma sana.
Unajua leo wakati naingia ofisini nilikuwa nasikia kama naumwa fulani hivi, uchovu hivi, si unajua kazi zetu hizi eh?
We are live, we are live. Sure.
Lakini baada ya kucheza wimbo, yani nasikia hata ile mood ya kwenda gym kama imerudi fulani. Yani viungo vimenyoka fulani hivi.
Yeah.
Bwana Ommy, bonge moja la nyimbo, bonge moja la nyimbo mzee mwenzangu.
Okay.
Kwa sababu sisemi hivi kwa sababu nakujua au sisemi hivi kwa sababu wewe ni mtoto wa Kigoma.
Naam.
Hapana, mimi kitu kizuri, mimi ni mtu mzima na heshima zangu mjini. Mpaka unaona nainua, navaa suti, nacheza nyimbo.
Kweli kabisa.
Yeah.
Na mimi nyuma nina followers, watu wana heshima zao, lakini walisema hapana. Hii umeitendea haki.
Kweli. Shukran sana.
Umeitendea haki na nyimbo, ila nataka kujua You are the best.
Ah.
Hii nyimbo ulirekodi lini kwanza? Kwa sababu umetoka kuumwa, of course ukaingia kwenye nini interview, kutoka kuumwa kufanya video, kurekodi, maandalizi haya ndani ya muda mfupi.
Yeah.
Huoni kama kiafya unaweza ukachoka au una stock nyingi sana umekaa nayo?
Kwanza na nyimbo nyingi sana. Na kama narudia kusema katika video nilizoshoot 12 nimetoa 2. Kwa zimebaki
Rudia tena hiyo kauli, katika video 12 ulizoshoot.
katika video 12 nilizokuwa nimeshoot nimetoa 2. Kwa hiyo bado tuna video 10 ambazo ziko na zote ni kali.
Mwijaku, hebu mimi mwenyewe nimeshtuka kidogo kama ambavyo umeshtuka. Yaani umeshoot kwa muda gani? Kwa sababu unajua umetoka hospitali muda mfupi kidogo, alafu ghafla tunaona video zimeanza kupanda kama hivyo, video kali. So hebu tueleze kwanza hizo nguvu kwanza umezitoa wapi? Au zile video ulikuwa umeshapona muda lakini zikaanza kuvuja kuonesha kwamba unaumwa kwa wakati huo? Kwa sababu mtu anaweza akasema hivyo.
No, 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 no. Kwanza kuna video kama 4 ambazo nilishoot kipindi sijaumwa ambazo ziko.
Okay.
Yeah.
Umeelewa? Alafu kuna video ambayo nikashoot back to back nilivyotoka tu Ujerumani hospitali. Daktari alivyosema unaweza kuanza kazi taratibu taratibu, kwa hiyo kama hiyo kushoot unajua. Kwa nimeshoot hapo back to back nilikuwa na shoot. Alafu pia vile vile wakati wa kuanza kuachia nyimbo tulifikiria, na mimi mwenyewe nikawaza nikasema kuanza kutoa nyimbo mfano kama zile video nilizoshoot zamani haitakuwa kitu kizuri, kwa sababu umetoka kwenye matatizo, watu wamekuombea sana na nini, basi at least hata uwe na nyimbo ya shukrani.
Au kulikuwa bado una nyama nyama umenenepa kipindi kile.
No, licha utaona pia kuna utofauti wa hizo zingine ambazo utaona kwamba jamaa kwa kidogo bado ana mwili kwenye hizo video zingine.
Kwenye mwili hapo tunazungumzia muonekano. Umeumwa OMMY DIMPOZ, umepungua kidogo.
Kweli.
Vipi kuhusiana na swala la muonekano, kwa sababu sasa hivi sanaa imekuwa pia ina base kwenye muonekano zaidi.
Kwanza kiukweli nilihangaika, nilikuwa mimi mwenyewe najitahidi kwenda gym, kujaribu kupunguza mwili kidogo.
Yeah. Yeah.
Umeelewa bwana? Nimepambana kwa miaka 4 lakini nikatoa kama kilo 4. So unajua gym sio mchezo, inahitaji wito, yes.
Yeah, for real. Mm.
Lakini Mungu naye ana sababu zake.
Sure.
Umeona bwana, nilikuwa napambana kupungua, Mungu akasema wewe tulia, utapungua. Umeona?
Maana kitabu kimetoa.
Yeah.
Lakini sasa hapo ujue Ommy, kuna kitu kimoja umenifundisha, lakini sio kufundisha.
Ndio.
Hapo picha niliyoipata, muziki unataka heshima, muziki unataka discipline, uheshimu.
Kweli. Kweli.
Na hii iwe funzo kwa wasanii wengine. Unajua unaweza kuwa na lebo kubwa lakini mkawa mnafanya vitu vya kipumbavu.
Kweli.
Tumeona watu wanafanya wana mipango mingi, lakini kitu ambacho I'm proud of you wewe na timu yako Rockstar, very proud of you, kwa sababu sija kusikia nyimbo ya Rockstar imefungiwa wala imeitwa ime create attention.
Ya, kwa mimi binafsi katika mashairi, unajua, na kwanza nimetengeneza katika network ambayo nimekuwa nayo, nimetengeneza marafiki vijana, watoto na watu wazima. Umeelewa? Watu wengine wa heshima, waheshimiwa, mawaziri, wabunge.
Kuna, umeelewa?
Lakini wanaomba matusi nao na marafiki waheshimiwa wakuu wa mikoa, wabunge.
Ndio nasema, lakini mimi pia najaribu kufikiria na malezi nilolelewa.
Hapo sasa, hapo sasa.
Au labda, oh, sorry.
Yaani naanza kufikiria hivi, mtu anakaa kwenye TV anaangalia nyimbo ya Ommy alafu anaona matusi. Yaani waga hiyo inanitesa kidogo.
Okay.
Kwa hiyo najitahidi kwa upande wa mashairi kujaribu kuficha. Yaani hata kama nikitaka sehemu kabisa kuteleza, najaribu kuficha kwamba ile kitu basi hata mtu natumia tafsida tuseme.
Tafsida, exactly.
Tafsida, yeah.
Yaani tafsida ambayo kiasi kwamba mpaka nikuambie hapa nilimaanisha kitu fulani.
Hivi.
Kabisa, hiyo ndo sanaa.
Na yeah.
Turudi kwa Nedy Music. Sasa hivi anafanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini tumeona utengano wako kidogo ni kwamba PKP itakuwa imedondoka kutokana na Nedy Music kutokuwepo, ama imekaje?
Cha kwanza mtu kama Nedy tulivyofanya naye kazi, sikuwa na mkataba naye.
Yeah.
Nilimsaidia. Alikuja because alihangaika sana kwamba anatafuta jinsi ya kufanya vizuri na kufanya vizuri na nini.
Management.
Kwa hiyo kwanza alikuja kama aliletwa na Mubenga, kipindi kile tulikuwa na Mubenga, alimleta ili nifanye naye kazi kama future. Sasa wale watu ambao walikuwa wanamsupport financially wakasema, bwana Ommy kama vipi, manake tunajaribu kumpush Nedy, anatoa ndio nyimbo video lakini hazisikiki, hazifiki kokote.
Yeah.
Kwa nini usifanye kama msanii wako, kumsaidia tu? So mimi sikuona roho mbaya because nikaona kweli kijana anajitahidi, anafanya vizuri, ana muonekano mzuri, yani anaweza kufika mahali fulani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamwambia okay, tuta pretend kama wewe ni msanii nimekusaini, lakini kwa sijamsaini kiukweli.
Okay. Oh.
Kwa hata nilivyokuwa namtambulisha, si kiki,
Kiki hizo, kiki hizo.
Yeah.
nilikuwa naangalia njia gani ya kumsaidia because kwa sababu alikuwa anajaribu yeye kwenda mwenyewe akiwa anasuasua, lakini mimi nikamshika mkono, jamani, huyu msanii wangu.
Ya kumsaidia, exactly. Yeah. Lakini akawa anasuasua. Yeah. Ndio. Kumsaidia, sure.
So hata nikikufuata Catherine, utampa tu interview bana, utanionea aibu mimi, huyu msanii wangu acha tumpe kisegment hata kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo
Okay.
Kwa baada ya matatizo yote.
na nilichomwambia nikamwambia make sure kila anayekutambulisha unachukua namba yake ya simu.
Yeah.
Mfano hivyo nimeumwa, watu wote sasa wamewapigia mwenyewe.
Yeah, sure.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, sometimes tusifanye vitu kwa sababu ya pesa pia.
Okay. Okay.
Tufanye vitu kwa sababu ya kushikana mikono.
Okay, turudi nyuma kidogo ulipokuwa unaugua. Unajua mtu unapougua kuna vitu unafikiria kwamba hivi vitu ndio basi tena, na zile comment ambazo zilikuwa zinatoka kwa watu.
Sure.
Wewe zilikuwa zinakuaffect vipi?
Kiukweli imani yangu ni kali sana kwa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kama lolote litakalotokea basi ujue Mungu alipanga.
Yeah.
Kwa sababu kuna watu tunajua wanaumwa wanapoteza mguu, mikono, macho na nini, ambaye yeye hakuplan.
Macho, sure.
Umeelewa? Sasa imagine leo hii mimi nimepoteza sauti. Vipi yule ambaye aliiona dunia akaona watu wazuri kwa wabaya?
Hujapoteza sauti, ilikuwa upoteze sauti, hujapoteza sauti.
Ya ndo nasema nilikuwa
Yeah.
Yeah, okay.
nimepoteza kwa kipindi fulani, lakini daktari alisema pia kuna possibility isirudi tena. Aliniambia wazi, unajua wenzetu wako honest, hakupi moyo, anakuambia. Ndio maana unaweza kuona kama wagonjwa wa kansa huko nje, anaambia bwana, wewe umebakiza miezi 4 ya kuishi.
Au uponi kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unakuta ukiombaomba sana Mungu ni unaweza ukapiga mwaka, miaka miwili, lakini ndio utaondoka.
Sure.
Ommy, kune hapa nilikuwa napitia pitia Instagram yangu ya Mwijaku, nikaa naingia DM.
Naam. Naam.
Nikutana na mtu hapa ameniandikia swali anaitwa Rema Visual Lab.
Yes.
I'm not sure kama utakuwa unamjua.
Huyo kila msanii anamjua, hapa msanii wa juzi juzi.
Nilikuwa nasoma message yake hapa.
Naam.
Anasemaje? Of course kuna upepo umepita kabla hujaumwa. Hii jambo liko wazi, kila mtu analijua kuwa kuna baadhi ya wasanii na lebo yao mlikuwa hamwendi sawa.
Ndio.
Lakini what if leo hawa wakupigia kukwambia Ommy, tunaomba tuweke mambo yaliyopita chini tufanye kazi. Of course yalo wanyinyi wanaume ambao mlishatoka mbali, mshafanya mambo mengi, wakomba kwa sababu katika maisha ya uhalisia Rockstar mpo mbele, mpo mbali. Kwa sababu nasema mpo mbali, nyimbo zenu zina last longer. Unajua unaweza kuwa unatoa nyimbo lakini nyimbo unatoa ya upepo, yani wimbo inakaa mwezi mmoja then off you go. Lakini wao wanaweza kukataa kujifunza kupitia, kwa sababu mimi ninachopenda kwa Watanzania, hata wasanii wanapenda kujifunza kupitia nyinyi. Sasa what if wakupigia simu wasema tuweke chuki zetu pembeni, tusameane kama wanaume, tunaomba kufanya kazi na nyinyi.
Kwa sababu wao wanajua wanapofeli, wanatoa nyimbo lakini haziishi sana. Nyinyi mkitoa nyimbo mnaweza mkapumzika miezi 8. Hii You Are The Best zani kama ita lose. Kwa sababu kila nikisikia mimi kwangu na feel uko tayari kufanya nao kazi na uko tayari kuwasamehe wewe kama wewe.
Kwanza mimi sipendi no.
Nataka uongee kutoka from the bottom of your heart kabisa.
Hii inaitwa tit for tat, mbananisho.
Kwanza labda kitu kimoja, mimi sipendagi kutumia hiyo kauli ya nimekusamea. Napenda kuomba msamaha nikikosea. Lakini binafsi yangu, kwa sababu mimi sina chuki na nafsi yangu iko clean kabisa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anahitaji sijui nimwambie nimekusamehe. Sioni kama kuna mtu labda amenikosea au na nini. Ila tu nachoweza kusema, ikitokea mazingira ambayo yanaweza kutufanya tufanye kazi, tutafanya, haina shida. Sio wote binadamu ndugu yangu. Hujui utaondoka lini, hutaki kuwa na kinyongo.
Kuna kitu kimoja pia, mimi kidogo ni mfukunyuku. Sorry to say that, mimi ni mfukunyuku wa mambo. Miezi kadhaa iliyopita Mombasa kulikuwa na show. Hii nasema kwa watu wanisamee, Mombasa kulikuwa na show. Na miongoni mwa ile show watu walikuwa na dominant ni nyinyi sana. Lakini kuna msanii wa lebo nyingine ambao walipata mwaliko. Na inasemekana wewe na timu yenu hamjatia fitna toka mwanzo mpaka mwisho, mpaka msanii amefika kule na ameperform. Haya maneno ni ya kweli?
Yaani mimi nachoamini, yani kila mtu ana nafasi yake na kila mtu atapata pesa yake Mungu ambayo amemwandikia.
Yeah.
Mimi hata nikikuchukia vipi wewe, kama Mungu kakuwekea tiki ni tiki tu. Sana sana nitakuwa naumia. Maana leo nakuchukia, kesho umetoa nyimbo imehit, kesho kutwa umepata sijui tuzo. Sasa si nitabaki na unungunika, tunaumia tu.
Bwana, hii ni +255 Global Radio na tupo kwenye Mwendo Kasi Drive. Ni radio show itakujia Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 za jioni. Ommy amenifungulia kitu kikubwa sana. Hii wasanii inabidi tuige. Najua tuna mtimanyongo mwingi mno na ninajua fitna zilizopo, hasa ukiona mwenzio anapata ugali. Kitendo cha Ommy kuto kuziba riziki ya Lavalava kwenda kuperform Mombasa kule sherehe kubwa, governor alikuwa anaozesha. Huu ni mfano wa kuigwa. Najua sasa hapa napata picha kwa nini kuna wasanii wakitoa nyimbo zao Mungu anawafungulia. Unajua, naamini sio kile unachokifanya basi kwa nguvu zako au kwa kiki unaweza kufanikiwa. Mkono wa Mungu unahitajika. Sasa Watanzania tuna mambo madogo madogo au wasanii mambo madogo madogo ambao tunahisi sisi ni faraja kwetu, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza unakaa unajaribia unajitia laana. Ommy, big up kwa hilo. Kwanza yani hilo umenifanya mimi mwenyewe moyo wangu hapo unasisimkwa yani. Kwa nini Watanzania wasikupende?
Shukrani.
Yani kuna vitu wanavifanya, kwa nini Watanzania wasikupende?
No, yani inabidi tu ndo yale anasema, inabidi tukubali kwamba riski ya mtu ni riski ya mtu. Haimaanishi kwamba ukimzibia huku huku kwingine na kwingine kutafunguka. Umeelewa? Unaweza ukamzibia ukasema asende kuperform kwa governor nini na nini, kwa sababu governor mshikaji wako, unaweza kumtia maneno asije, alafu kesho akaitwa na rais. Umeelewa?
Ommy, kuna swala lingine linanisumbua sana kwa wasanii. Wewe ni miongoni mwa wasanii, tena msanii mkubwa wa Tanzania. Una heshima zako. Hivi unajisikiaje kudanganya kusema labda redio ya +255 Global Radio labda ya kwako? Unajisikiaje unaposema umekuja na gari afu sio la kwako? Unajisikiaje unaona unakutana na nyumba kubwa, umepanga, umekaa, then una post unatembea nyumba hii ya kwako? Kwa nini hamna ile haya? Yaani haya, ujue binadamu tumeumbwa na haya. Kwa nini hatu wasanii hamwe wa kweli? Yaani kuna kitu gani kinakufanya udanganye?
Because tunaishi maisha ya mitandao.
Kiki.
Tunaishi maisha ya kuaminisha watu. Umeelewa? Hicho ni kitu kibaya sana. Because leo hii utajisifia wewe una hichi na hichi, kesho kutwa umeumwa unatembeza bakuli. Watu wanashindwa kuelewa. Sasa uze ile gari ukajitibie.
Na hiyo
Unaona? Kwa hiyo sometimes unaweza ukafanya kwa sababu watu wakuone na nini, lakini sijui ukikaa mwenyewe unajisikiaje. Hivi unajisikiaje labda unasema labda let's say unasema kwamba tuchukulie labda unasema kwamba hili jengo ni langu.
sasa ngoja.
Yaani unasema kabisa this is mine. Alafu hujachangia hata tofali.
Afu unafanya na interview kabisa.
Yaani ukikaa wewe mwenyewe unasemaje?
Unafanya na interview, unaita na waandishi wa habari.
Sasa nikupe scenario moja.
Mimi naona hatuna haja ya kupretend, tuishi tu maisha because naamini ukimwomba Mungu ukafanya kazi kwa bidii, yule aliyejenga naye alifanya hivyo hivyo, na wewe unaweza kujenga chako. Mimi naamini hivyo. Umeelewa? Nyumba unaweza kuijenga hata miaka 20. Sio lazima ujenge tu yote kama uyoga. Umeelewa? Jenga. Mimi kila siku yule nani ananiambia dada gani Imelda Wa anapaka home.
Yeah, Imelda. Yeah, Imelda ni
Yeah, magazeti.
Kila siku anambia, "Oh, mimi utanileta lini kwa nyumba yako?"
mwandishi wa gazeti pendwa.
Naambia Imelda, chill. Siku nitakwambia Imelda njoo. Sina sababu ya kuanza, Imelda ananisumbua niende Masaki nikakodi nyumba, hapa ndo nyumbani kwangu.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.